Ni neema ya kipekee sana, ni neema ya ajabu sana tena katika siku hii ya leo, na ni siku nzuri kabisa tena ya kupendeza mbele za Bwana, ikiwa siku ya Jumanne tarehe 24. Unaona vile ambavyo siku inafuatana, siku ya Jumanne, amen, na tarehe 24 kama ulivyoona jana, siku ya Jumatatu tarehe 23. Kwa ni kitu kizuri kabisa mbele za Bwana kuambatana na mimi kupitia kipindi chako pendwa kabisa ambacho kimekuwa kikikubariki na kikikupa ushindi na neema ya Kristo ukiiona kila siku itwapo leo baada ya kujiunganisha na kusikiliza kipindi hiki. Neema ya Mungu na upendo wa Mungu Baba tunauona unadhihirika na kufanya kazi katika maisha yetu. Na pia katika siku ya leo ikiwa ni Jumanne bado mbichi kabisa, asubuhi kabisa hii, kuna kitu Mungu ataenda kufanya juu ya maisha yako. Amini kwamba kuna kitu Mungu ataenda kufanya juu ya maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hivyo napenda kuchukua nafasi ya kipekee sana kukaribisha, kukualika ndugu yangu mpendwa katika Kristo Yesu. Nikualike kwamba karibu sana mahali hapa, karibu sana katika kipindi hichi, karibu sana katika kipindi hiki Amka na Haleluya TV. Amka na Haleluya TV ni kipindi kizuri, ni kipindi cha baraka, ni kipindi ambacho kinakujenga na kukutia moyo, na hasa katika kuyajua mambo ya sirini yote yale ambayo shetani na ufalme wa giza wote wanafanya katika asubuhi, na kufanya asubuhi zetu kuharibika na ratiba zote kuvurugika. Tunaenenda kama watu wasiokuwa na akili, kama watu wasiokuwa na vichwa, kama watu wasiokuwa na mwili, kama watu ambao si watu wa rohoni. Sasa kama ni mtu wa rohoni, utaenenda nami na utaona kwamba hiki ninachokisema katika siku hii ya leo ni kweli na hakika kwamba kipo na kinatendeka katika maisha yetu. Sasa basi tufanye nini ili kuweza kukiondoa na kukizuia kisiweze kuwa kinaonekana katika maisha yetu? Ambatana na mimi. Kwa majina naitwa Pastor Peter toka kanisa hili la Omega katika madhabahu takatifu chini ya mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga, baba yangu wa kiroho ambaye amekuwa akinielekeza mambo mengi na kunifundisha mambo mengi, na hivi leo nipo mbele yako kwa ajili ya kwake yeye Yesu alimtumia mpaka kunifanya leo naonekana mbele yako. Haleluya, haleluya. Lakini zaidi sana nisikuchoshe, naomba tuombe pamoja katika kufungua kipindi hiki, na baada ya kuomba tutaingia kuangalia ujumbe wetu, na baada hapo session ya maombi na kuombeana itaanza na kila kitu Mungu atafanya. Na usinitazame mimi wala usinisikilize mimi na kusikia sauti yake sijui, msikilize Yesu Kristo ambaye ananena na mimi kupitia mimi kinywa changu asubuhi hii. Huyo huyo ndo ana mpango na maisha yako. Si neno yaliyo ya kwangu, bali na neno yaliyo ya Kristo Yesu. Naye Yesu Kristo akishuka, kwa sababu nimeyanena yaliyo ya kwake, atashuka na kuhudumia wewe. Inawezekana mimi kunipata mimi kufika mahali ambapo tunaabudu katika madhabahu ikawa ni kazi, lakini Kristo ukimhitaji wakati wote, saa yoyote, atashuka na kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Hebu mfumba macho yako niombe sasa. Unaendesha gari lako, unaweza kuendelea na safari yako. Usije ukafumba macho ukamgonga jirani yako aliyoko mbele yako au ukasababisha foleni. Endelea kuomba na mimi tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu nakushukuru Mungu, inakuinua Mungu na kubariki na kutukuza kwa sababu unatenda, kwa sababu wewe ni mwema, ni mwaminifu. Umetupa nafasi, umetupa kibali, umetupa uweza, umetupa nguvu. Mungu, tazama tunainuka asubuhi tukiwa na nguvu tele. Tazama Bwana, tunakutukuza wewe. Tazama Bwana, tunaweza kufanya chochote katika asubuhi hii ya leo. Hii ni kwa sababu ya utukufu wako, hii ni kwa sababu ya ukuu wako. Bwana, hata yule ambaye yuko kitandani hawezi chochote, anavyoangalia kipindi hichi, kuna nguvu inaingia ndani yake, kuna nguvu inaingia ndani yake kupitia maombi haya ya shukrani. Hakika Roho Mtakatifu yako ikawe, acha neema yako ikawe juu yetu, acha neema yako ikawe juu ya kipindi hichi, acha uvuvio wa Roho Mtakatifu, ule uvuvio na nguvu ya Roho Mtakatifu ikafuliza Tamalaki ndani ya kipindi hiki katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Bwana nakutukuza na kushukuru. Tazama Bwana, mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni, yote yanayoendelea duniani, yote wewe umetuwekea ukuta, hayatupati sisi. Mabaya hayatatupata sisi, bali yatawapata wao, yatapata wao, yatawapata wao ambao hawajakubali na kutii katika siku ya leo. Hasara, wasiwasi, hofu, mashaka hazitatupata sisi katika jina la Yesu Kristo. Hasa yule mtoto ambaye umekusudia angalie Amka na Haleluya TV, amka na Haleluya, yani amke na wewe, amke kukusifu wewe, amke kukutukuza wewe. Hakika Bwana umkumbuke, Bwana umkumbuke, Bwana umkumbuke, Bwana umkumbuke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na kuamini Bwana Yesu. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Amen, amen. Basi bila kuchukua muda wako, nisikucheleweshe wala nisikuchoshe. Najua kwamba umeamka ndo siku imeanza, kumekucha. Watu wengine wanasema kumekucha na makucha yake. Najua kwamba kumekucha na makucha yake, lakini mbele ya Yesu Kristo hakutakucha kwako na makucha yake, bali kutakucha kwa utukufu wa Mungu, kutakucha kwa neema na wema wa Mungu, kutakucha kwa ushindi wa Mungu mbele yako katika kazi yako na mazingira yote ambayo umekusudia kuyafanya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hivyo naomba sasa nisichukue muda wako mwingi sana. Najua unayo maandalizi mengi, unazo ratiba nyingi za kufanya, una vitu vingi vya kufanya. Hivyo nikichukua muda wako mwingi sana utajikuta unaharibu, na Biblia imetuambia tuweni na kiasi. Ni vyema zaidi kufata Biblia ambayo ni msumeno na kula upande huu na upande huu, ili wote tuweze kuwa na amani na kubaki tukiwa salama katika kufunguliwa na amani yote katika jina la Yesu Kristo. Hivyo basi naomba sasa katika kipindi hichi siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne, siku nzuri kabisa mbele za Bwana, na ni siku hii, ni siku nzuri sana, siku ya muujiza, siku ya miujiza yako. Ni namba kwanza, namba inayogawanyika. Ni namba inayogawanyika, namba 2. Namba siku ya Jumanne ni namba inayogawanyika. Ni siku nzuri sana mbele za Bwana. Ni siku ambayo hakika nitakuletea siri. Nitakuletea siri, acha nikuache katika hii siku. Hebu turejee tena. Rejea sasa, rejea sasa, utoke hapo ulipo, utoke huko kwenye namba siku ya Jumanne, utoke huko, rejee katika somo letu la leo hasa ambalo linapaswa tuende nalo katika siku hii ya Jumanne. Kama nilivyosema huko mwanzo, katika siku hii ya leo tunaenda kuangalia ujumbe unaosema uchawi wa asubuhi. Haleluya. Uchawi wa asubuhi. Naamini popote ulipo unafuatilia kipindi hichi, Amka na Haleluya TV. Amka na Haleluya TV ndio ujumbe wetu katika siku hii ya Jumanne tarehe 24, siku hii ya leo, uchawi wa asubuhi. Najua neno hili kwanza, uchawi wa asubuhi ni kitu gani? Tayari nishakupa maswali, tayari nimeshakuwekea mkanganyiko ndani ya akili yako, ndani ya kuwaza na kufikiria. Uchawi wa asubuhi ni kitu gani? Ama uchawi wa asubuhi ni nini? Ama wewe uondoke ukafanye uchawi wa asubuhi? Jibu ni hapana. Ambatana na mimi kuanzia mwanzo huu mpaka mwisho tutakapoishia, utanielewa vizuri namaanisha nini. Haleluya, haleluya. Ungempigia hata Bwana makofi, ungemshangilia Bwana, hata ungesema amen. Najua siri leo. Leo najua siri inayofanyikaga asubuhi kila nyumbani kwangu, inayofanyikaga asubuhi kila mahali napopita, kila kukicha. Hiyo siri leo naijua. Amen. Sasa basi twende moja kwa moja. Ndugu zangu, katika dunia hii ambayo tunaishi leo ni dunia ya maajabu. Ni dunia ambayo imejaa vitu vingi sana. Ni dunia ambayo kila mmoja ana mahali pa kujificha. Kila mmoja aamkapo asubuhi huamka na kwenda mahali fulani kufanya kitu fulani, ama huamka na kutegemea kutumainia kitu fulani ambacho akishakifanya ndo kinampa nguvu ya kwenda kufanya kazi, ya kukaa nyumbani, na kuendelea na maisha ya kukaa nyumbani na kutokupungukiwa fedha, kwa maana kwamba ambaye anatumia uchawi wa asubuhi, kwa maana kwamba uchawi wa chuma ulete, anapoamka asubuhi anaenda kunuiza juu ya ile chuma ulete yake, alafu yeye anakaa nyumbani, ama anaondoka anaenda kukaa kwenye bao, anapiga bao, anacheza bao, anacheza bao, huku fedha zinaingia. Wewe unapambana, unapambana kufanya biashara, unapambana kuuza bidhaa, unapambana kufanya kazi, unapambana kutafuta promotion, unapambana kutafuta project, unapambana huku na kule, lakini unachokuja kukipiga hesabu na kukipata unakuta ni kitu kidogo sana. Moja kwa moja kwamba ujue kuna uchawi wa asubuhi tayari umefanya kazi kwako. Nataka nikupe ushuhuda huu kabla sijaendelea sana. Ushuhuda huu wa mtu mmoja katika mji fulani. Mtu huyu alienda mahali fulani kutafuta utajiri. Akafika pale akapewa maelekezo na mganga. Baada ya kupewa maelekezo na mganga, maelekezo ya kwanza akaambiwa afuge paka katika nyumba yake, atenge chumba kimoja ambacho kitamsaidia kufuga paka wengi, na wale paka kila asubuhi awe anayefungua hicho chumba anawasalimia, anafungua chumba anawasalimia, anafungua chumba anawasalimia, na hicho chumba asiingie mtu yeyote. Kumbuka, kila asubuhi anaenda kuabudu na wale paka, anaenda kuwapa chakula na kusali nao, wakimbariki, wakila wakishiba anawambariki. Akiondoka, unasikia baada ya mwezi anaagiza gari. Akiondoka baada ya mwezi anaagiza gari nyingine, anaingiza gari mpya, anaingiza mzigo mpya, biashara inakimbia, biashara inaenda kazi, yani kibali, hakuna chochote kinachoshindikana. Kwa nini? Kwa sababu anatumia uchawi wa asubuhi. Umeelewa vizuri? Sasa naamini kwamba unanipata mpaka sasa. Anatumia uchawi wa asubuhi, kila asubuhi lazima akafanye huu uchawi kwenye chumba cha siri ndani ya nyumba yake. Kila asubuhi akafanya huo uchawi. Hebu fikiria hilo zoezi. Ni zoezi kiasi gani, zito kiasi gani, lakini yeye anaweza. Kwa nini? Kwa sababu hataki kushuka, hataki kufilisika. Sasa wewe ndugu yangu, kitu gani, uchawi gani wa asubuhi ambao unautegemea? Uchawi gani wa asubuhi ambao unautumainia? Uchawi gani wa asubuhi? Ndio maana Roho Mtakatifu akaachilia maono ndani ya mtu wa Mungu baba yetu, na hata kwa wote wanaofanya kazi, kwa wote wanaofanya kazi hii ya kufanya wewe upate ujumbe huu kirahisi, kikawepo kipindi hiki Amka na Haleluya TV, ili wewe sasa uchawi wako wa asubuhi uwe ni uchawi wa kuamka na Haleluya TV. Ukiamka unaangalia Haleluya TV, unajiconnect na maombi, unapokea unachohitaji, unaendelea na maisha yako, maisha yako yanaenda vizuri. Na kama utapuzia, labda uwe na kitu na wewe ambacho utakifanya kama uchawi wako kila asubuhi unaenda kukiangalia, kukisujudia, ili kikupe direction ya siku nzima. Haleluya, haleluya. Kumbuka siku zetu, siku ili iishe lazima iwe na asubuhi. Asubuhi ukishaharibu siku lazima imeharibika yote, haitatengenezeka mchana, haitatengenezeka jioni. Ndio maana ujumbe huu, uchawi wako wa asubuhi ndio utakuamlia jioni yako. Uchawi wako wa asubuhi ndio utakuamlia biashara yako, mapato yako jioni unapofunga hesabu, unapotoka ofisini, unapoamka, unapokaa nyumbani, unapokuwepo katika maeneo kadha wa kadha, uchawi wako asubuhi. Na huo uchawi nitakuelekeza katika siku ya leo, na ukianza kufanya Mungu atakusaidia na utaona matunda na matokeo. Hebu tukimbie katika kile kitabu cha Yohana. Tuanze kuona mtu wa kwanza kabisa aliyekuwa mchawi wetu na tunapaswa kumwangalia ni nani, na tunapaswa tufanye nini baada ya kumwangalia yeye ambaye alikuwa ni kiongozi wetu na alikuwa anafanya uchawi na nini kilichokuwa kinatokea. Yohana Sura ile ya 21 kuanzia mstari wa 4. Nishasoma. Hata asubuhi kulipokucha, hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni. Naona? Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni. Walakini wanafunzi wake hawakumjua kuwa ni Yesu. Naona? Hata ilipokuwa nini asubuhi, huyu Bwana Yesu kiongozi wetu wa imani, kiongozi wetu katika wokovu, aliondoka alipokuwepo akipumzika, akaenda akasimama ufuoni. Ilikuwa ni ufukwe wa ziwa. Ilikuwa ni kama ufukwe wa ziwa. Alikuwa anasimama ufuoni. Ilikuwa ni ufukwe wa ziwa fulani. Alikuwa anaenda anasimama. Wewe unafikiri alikuwa anaenda kusimama kufanya nini? Yesu Kristo alijua kwamba kuna watu wanatumainia uchawi wa asubuhi. Huo uchawi unawapa nguvu ya kufanikiwa. Sasa na yeye afanye nini? Wakati huo yuko katika kutembea mijini na vijijini kuhubiri Injili. Na hili lilikuwa ni zoezi la kipekee sana. Alikuwa anaenda ufuoni, ufukweni mwa ziwa, ufukweni mwa bahari, akatiisha bahari. Akisimama pale anatiisha ile bahari, anatiisha mapepo yote yanayotoka baharini yanaenda kuataki huduma yake, anatiisha majini yanayotoka baharini kwenda kuataki watu wanaoenda kuwafungua, anatiisha ule upinzani, anatiisha upepo wa mbisho, anatiisha kila kitu. Kila asubuhi ilikuwa ni tamaduni yake, anaondoka nyumbani kwake mahali anapojihifadhi, anaenda anasimama ufuoni, hata wanafunzi wasimjue kwamba ni Yesu, kwamba amesimama pale anafanya nini. Kazi yake kubwa, nataka nikwambie, alikuwa anaenda kusimama kutiisha yale mambo yote mabaya yanayotokea baharini, yote mabaya yanayotokea baharini, hivyo ni mapepo yanayotokea baharini, huo ni magonjwa yanayovuma na beba na upepo anakuja kwetu sisi ambao tuko katika nchi kavu. Alikuwa anayatiisha, alikuwa akiyatiisha. Na baada ya kuyatiisha hayo baharini na ziwani, kazi yake inakuwa nyepesi. Haleluya! Kazi yake inakuwa nyepesi. Ama hujawahi kujifikiria kwamba kwa nini Yesu kila akiomba safari zake zilikuwa ni kupita baharini, safari zake zilikuwa ni kupita majini? Ilikuwa ni kupita majini kwenda kutiisha ufalme wa giza ambao unapambana na yeye. Ufalme wa giza ambao unapambana na yeye. Kumbuka kwa habari ya wale nguruwe 2000 na 2000 na sehemu, walivyoingiwa na yale mapepo yaliyomtoka yule bwana ambaye alikuwa amefungwa na mapepo mengi akakaa makaburini muda mrefu. Yalivyoingia nguruwe, nguruwe aliondoka akakimbilia. Haleluya, sijui kama unanielewa, sema amina kama unanielewa. Walikimbilia ziwani, walikimbilia baharini, kwa maana yale mapepo baada ya kuingia wale nguruwe, moja kwa moja yalielekeza kwamba nyumbani kwetu ni huku. Nyumbani wetu wengi leo tunateswa na majini mahaba. Hayo majini mahaba, nyumba yake ni baharini, nyumba yake ni nani? Ni ziwani. Shawe kusikia shuhuda mwingine kwamba lango la kuingia ziwa, lango la kuingia kuzimu liko ziwani, liko baharini. Sasa ndio hiyo kazi ambayo Yesu alikuwa anaifanya kila siku asubuhi, kabla hajaenda kufanya kazi, kabla hajaenda kufanya chochote, lazima kwanza aende baharini akatiishe yale mapepo, akatiishe yale majini, akatiishe upepo mbaya ambao unavuma kwenda kuchanganya akili za watu mtaani, akatiishe kila siku asubuhi, kila siku asubuhi. Lakini leo nashangaa Wakristo wengi, wapendwa wengi, wanaamka asubuhi wanauliza suti yangu iko wapi, kiatu kiko wapi? Kwanza mswaki anapiga akiwa kwenye gari, anaondoka, hata atiishi chochote, hata asemi chochote. Siku ya siku Anafika ofisini, siku ya siku anafika kazini, hamna chochote kinachoendelea bali kuambulia hasara, bali kuambulia kufukuzwa kazi, kuambulia kushushwa cheo, kuambulia matusi na makejeli, kuambulia dharau. Hebu kuanzia sasa, wewe unayesikiliza katika kipindi hichi, unapoamka asubuhi, hebu amka, anza kutiisha siku yako kupitia kipindi hichi cha Haleluya TV. Amka na Haleluya TV itakusaidia sana. Na kipindi hiki kimekuwepo kwa ajili ya kusaidia sana wewe. Inakusaidia sana. Amen. Kinakusaidia sana. Yes, kinakusaidia sana. Anza kuitisha, anza kutiisha siku, anza kutiisha saa, kama utamaduni aliokuwa nao Yesu. Yesu anasimama baharini, ziwani, anaanza kutiisha. Wewe pepo, upepo wa mbisho unaosumbua watu, unaokuja na magonjwa, unaokuja na mateso, na kutiisha. Hata ukivuma hautapata watu wangu, hata ukivuma hautaupata mkutano wangu unaoenda kufanya leo. Hata ukivuma enyi majini maaba, na watiisha leo, naenda kupambana na nyinyi, hamtakuwa na nguvu kamwe, kwa maana nimewafuata ndani ya nyumba yenu, hamtakuwa na nguvu. Ndio kazi ambayo Yesu alikuwa anaifanya. Amen. Ndio kitu ambacho alikuwa na baada ya kufanya hivyo anajitabiria mambo makubwa kulingana na kile samaki, viumbe samaki walioko mle baharini ni samaki wengi kuliko watu wanadamu ambao tuko duniani. Anajitabiria takuwa na makutano makubwa kama samaki wa baharini walio wengi, nami nitakusanya watu wengi. Kama anajitabiria Yesu, anajitabiria, anajitamkia akiwa baharini. Kwa maana nyingine Yesu alikuwa akimaliza kutiisha anafanya huduma ya uinjilisti na kinabii, kujitabiria kwa samaki walioko kule baharini. Baada ya kuondoka pale, akiondoka akikanyaga tu nchi kavu, makutano na shangaa wanamjia, makutano anajaa, makutano anamzonga, makutano anaulizana yuko wapi leo, makutano anatafutana amepita wapi, makutano anatafutana anifungue, makutano anatafutana. Kwa nini? Kwa sababu ameanza kutiisha mamlaka ya ufalme wa giza kutoka kwenye bahari, kutoka kwenye ziwa. Na baada ya hapo anajitabiria walivyo samaki wengi, ndivyo na mimi leo watu watakavyokuwa wengi, watakaonisikiliza, watakaonifuata, watakaoambatana nami. Hebu na wewe kuanzia leo anza kufanya kama Yesu alivyokuwa akifanya. Jitabirie, tiisha mapepo yote yanayozuia wateja, mapepo yote yanayoharibu siku, mapepo yanayoharibu asubuhi, mapepo yanayovuruga ndoa. Mnaamka asubuhi mkiwa na amani, ukirudi kutoka kazini hamna amani tena. Kila siku kitandani mnalala mzungu wa 4 mpaka mzungu wa 6 sijui. Kwa nini? Kwa sababu asubuhi yenu hamjaitengeneza vyema. Unaamka mwanaume huna cha kuacha nyumbani. Unapomwambia mke wako bila kupitia kutiisha kwanza, unashangaa kuelewa, anakubadilikia, anakasirika. Unaondoka akiwa amekasirika. Hapo huwezi kupata chochote. Ukirudi amekasirika, unafikiri utapata kitu gani? Hauwezi kupata. Hebu tuangalie ile Luka sura ya 5 na ule mstari wa 4. Luka sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Hata alipokwisha kunena, aliwaambia Simoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu. Naona, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Naona hiyo ilikuwa ni asubuhi. Hiyo ilikuwa ni asubuhi. Yesu Kristo ameenda kama kawaida yake kutiisha, na akajua siri kwamba kumbe baharini ndio maana watu wapate samaki, ndio maana watu wapati. Kumbe kuna mfalme, naenda kuwatisha. Baada ya kuwatisha nitawaambia vijana wangu waende tena wakavue, waende tena mpaka kilindini waone kama watapata, kwa maana neno langu ni sheria, lazima lithibitike, lazima litimie. Akawaambia mstari wa 4, hata ilipokwisha kunena akawaambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa. Watu wenye roho ya kujitetea, achia haraka hiyo roho ya kujitetea na ifaya kwa jina la Yesu. Akamwambia, Bwana mkubwa, Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu. Naona tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini wewe unatuambia asubuhi hii, yeye anajua siri aliyoifanya baharini. Haleluya! Ungempigia makofi, ungefanya kitu kizuri sana, ungejiunganisha na huu upako. Yaani asubuhi yako leo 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 leo, wewe ungeshangaa. Ungeshangaa Jumanne yako leo, ungeshangaa Mungu anavyokusurprise. Unaona? Akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Unaona? Lakini kwa neno lako tutafanyaje? Tutazishusha nyavu. Kwa neno la nani? Kwa neno la Mungu. Si neno alilowaambia kwamba tweka nyavu mpaka kilindini asubuhi hiyo, bali ile neno aliloliongelea Petro hapa, Simon Petro, ni ile neno ambalo Yesu Kristo alienda kutiisha ile bahari. Yesu Kristo alikuwepo akatiisha mazingira yote na vizuizi vyote vinavyozuia wateja, mazingira yote yanayozuia samaki wasipatikane, mapepo yote yanayofunga na kuficha samaki, mapepo yote yanayopiga nyavu inaelewa juu juu, haifiki chini kwenye samaki walipo. Ndio neno alilosema Petro lakini kwa neno lako. Huo ndio uchawi. Uchawi wako asubuhi, wewe unafuatilia kipindi hichi, Amka na Haleluya TV. Kwako wewe ambaye umemwamini Kristo na umeamua kufuatilia kipindi hichi na kujiunganisha na madhabahu hii, uchawi wako ni neno lako. Yaani narudia tena, uchawi wako wa asubuhi ni neno lako lenye nguvu na mamlaka juu ya kazi yako, neno lako lenye nguvu na mamlaka juu ya biashara yako, neno lako lenye nguvu na mamlaka juu ya huduma yako, neno lako lenye nguvu na mamlaka juu ya hicho unachokusudia kufanya, neno lako lenye nguvu na mamlaka juu ya ndoa yako asubuhi, neno lako lenye nguvu na mamlaka juu ya kila kitu ambacho una mpango wa kukifanya kuanzia siku hii ya leo. Huo ndio uchawi wako wa asubuhi. Kama wengine wanaenda kwa waganga, kama wengine wanaenda kusali na paka kwenye vyumba vya siri, ndio uchawi wao. Na wewe uchawi wao ni neno lako la asubuhi. Unapoamka unatamka neno la gani? Unatiisha kitu gani? Unatakiwa ukiamka tiisha, Tiisha kila mamlaka, tiisha kila falme iliyoachiliwa katika hiyo siku. Tiisha. Wewe uko kwenye gari lako sahihi, upo kwenye daladala, upo nyumbani, wengine ndio unaamka sasa. Wengine umeshafika dukani, wengine umeshafika ofisini. Hebu mara moja inuka, inuka mahali ulipo. Inuka, anza kutiisha, anza kutiisha kwa mamlaka, maana neno lako lenye nguvu na mamlaka ndio uchawi wako asubuhi, ndio neno lako hilo lenye nguvu na mamlaka ndio uchawi wako wa kutengeneza siku nzima ya kwako, ndio ushindi wako, ndio ushujaa wako, ndio upenyo wako, ndio nguvu yako. Hebu tiisha sasa, hebu tiisha kwa jina la Yesu Kristo, hebu tiisha kwa jina la Yesu Kristo, hebu tiisha kwa jina la Yesu, na ikawe kwako kwa jina la Yesu, na ikawe kwako kama ulivyotiisha, na ikawe kwako kama ulivyonena, na ikawe kwako kama ulivyowaza, na ikawe kwako kama unavyofikiri, na ikawe kwako. Uchawi wako wa asubuhi ni neno lako lenye nguvu na mamlaka likijumuishwa na neno la Yesu Kristo linalosemwa sasa. Na utashangaa asubuhi inakuwa njema, na utashangaa asubuhi inakuwa nzuri, na utashangaa asubuhi inaisha vizuri kabisa, mpaka wewe mwenyewe inakuwaje, imekuwaje? Ni kweli ndio inaenda hiyo. Kila saa, saa 1 unatisha, saa 2 unatisha, saa 3 unatisha, saa 4 unatisha, saa 5, saa 6, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, mpaka asubuhi tena nyingine ya Jumatano. Unatisha kila masaa, unatisha kila roho. Kama huyu Yesu ambavyo alikuwa akiamka, tunaona katika Yohana 21 mstari wa, alikuwa akiamka akienda baharini, akisimama ufuoni, fukweni, Akiangalia bahari, ndani anatiisha, ndani anatiisha, ndani anatiisha bahari, ndani anatiisha bahari, ndani anatiisha, ndani anatiisha kila roho, ndani anatiisha kila roho, ndani anatiisha mamlaka yote, ndani anatiisha mamlaka na falme za giza zote, ndani anatiisha. Siku ya siku naona hawa bwana walienda bila kutiisha usiku kucha. Hebu niambie, naamini kwamba ishawahi kutokea siku nzima ukakaa dukani, ukakaa ofisini, hamna hata anayekupa hata hela ya soda. Hamna hata baa anakupa ofa ya lunch. Kwa sababu hujaitisha kupitia neno lako la asubuhi. Hiyo ndio uchawi wako asubuhi. Unaona? Kila ambacho kinakiona kilianza na Mungu. Hata ile neno lilianza na Mungu, lakini wanadamu na ufalme wa giza wakaligeuza, wakalitumia kwa namna nyingine ambavyo tunaona wanatumia. Leo ukisema mtu fulani mchawi, unaanza kumuogopa wewe mwenyewe kwanza, unamuogopa. Kwa nini? Kwa kuwa neno fulani fulani ni mchawi. Unafikiri mchawi hivi anaroga, hivi anaua watu, hivi anafanya watu misikure, hivi anazuia biashara, hivi anaharibu. Mchawi unamkimbia, lakini neno lako la asubuhi ambalo ndio uchawi wako wenye nguvu kuliko uchawi wote duniani. Hey, angalia neno la Yesu Kristo lilikuwa ni neno lenye nguvu na mamlaka, lilikuwa ni neno lenye mamlaka. Akawaambia, lakini kwa neno lako tutaenda. Ulipoenda nini kilitokea? Mstari wa 6, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Unaona? Walipofanya hivyo, haleluya, walivyotiisha bahari kama Yesu alivyotiisha, walivyokuwa na hilo neno lenye nguvu na mamlaka ambalo ndio uchawi wao wa asubuhi, kutiisha bahari, walipata samaki wengi mno mpaka nyavu zao zikaanza kukatika. Hebu niambie, hizo bidhaa ulizonazo dukani kwako, hizo bidhaa ulizonazo ofisini kwako, hizo bidhaa ulizonazo, Mungu anakuletea mafuriko ya wateja mpaka utajiuliza, hivi nipate wapi zingine? Hivi wateja niweweke wapi wanasubiri nipate zingine? Pokea kwa jina la Yesu. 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 Na ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ni neno lako lenye nguvu na mamlaka ndilo ambalo linafanya unapata vitu asubuhi kwa asubuhi vile ambavyo hujawahi kufikiria wala kuwaza. Amen. Amen. Mstari wa 8. Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu. Unaona? Alianguka magotini pa Yesu Kristo ambaye alimfundisha neno lenye nguvu na akalitumia na likamletea matunda, likamzalia matunda ambayo hajawahi kufikiria katika kuvua kwake samaki kote. Hajawahi kuvua samaki wengi kama hao, hajawahi kukutana na kitu kama hicho cha kuvua samaki mpaka nyavu zikaanza kukatika. Akaita majirani zake kuja kuwasaidia, akajiona yeye ni mwenye dhambi, akajiona yeye hafai, akajiona yeye hana maana, akajiona yeye hana thamani, akaanguka magotini pa Bwana, akamwambia Bwana, wewe ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi, nilikuwa sijui hiyo siri, nilikuwa sijui hiki kitu, lakini kwa kuwa wewe umenielekeza, kuanzia leo bahari itanikoma. Na wewe kuanzia leo biashara yako, kazi yako, ndoa yako, watoto wako, chochote cha kwako kitakuwa cha kwako, kitafanikiwa kwa spidi, Kitaongezeka kwa spidi, kitakuwa kwa spidi, kitaongezeka kwa spidi ila ambayo hujawahi kuzania. Endapo ukishika neno hili na kulifanyia kazi kila itwapo asubuhi, neno lako lenye nguvu, lenye mamlaka ndani yake, hakika unaenda kuupindua ulimwengu wa biashara, unaenda kuupindua ulimwengu wa wafanyakazi, unaenda kupindua ulimwengu wa kuwa na ndoa nzuri, unaenda kupindua ulimwengu wa kuwa na watoto wazuri, unaenda kupindua ulimwengu wa kuwa na maisha mazuri, unaenda kupindua ulimwengu kwa kile unachokitaji, kwa sababu neno lako lenye nguvu na mamlaka halizuiliwi na chochote, halipingani na chochote. Ukitamka hivi lazima itakuwa hivi, ukitamka vile lazima itakuwa vile, ukitamka nataka na itakuwa, ukitamka naenda na utakwenda, ukitamka sitazuiliwa na utazuiliwa, ukitamka leo naingiza mzigo mpya na mzigo itaingia mpya ndani ya duka lako, ndani ya ofisi yako, ndani ya nyumba yako. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Huo ndio uchawi wa asubuhi, uchawi wako wa asubuhi. Usiwe mtu wa kwenda enda tu, fanya kwanza na Bwana asubuhi. Amka na Haleluya TV asubuhi. Amka na Haleluya, amka na Haleluya. Ndio uchawi wako asubuhi. Kabla hujafanya chochote, amka na Haleluya kwanza. Kabla hujaanza kuangalia mitandao mingine yoyote, unaposhika simu tu, ingia Haleluya. Amka na Haleluya kwanza. Unapoingia ofisini, unapoingia eneo la biashara, unapoingia mahali, amka na Haleluya. Ndio uchawi wako na utakusaidia kazi, biashara, ndoa, watoto na chochote unachokitaji katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naamini umenielewa vizuri mpaka hapo. Umeelewa vizuri uchawi wako ni kitu gani. Amen. Umeelewa vizuri. Sasa basi, naomba tuombe pamoja kwa muda mchache. Naomba tuombe pamoja kwa muda huu, muda mchache. Amen. Naomba tuombe pamoja katika huu muda mchache. Inuka mahali ulipo, inuka mahali ulipo sasa, inuka kwa miguu yako. Unaweza kuinuka ukaanza kutembea tembea, ukaanza kunyinyosha, ukaanza kuangalia kitu gani unachotaka kiwe, kitu gani unachotaka kifanyike. Kama Yesu Kristo alivyoinuka akanyinyosha, akaenda ufukweni, akaitamkia bahari, akanena na bahari, akaongea na bahari. Hebu na wewe amka, anza kuongea na biashara yako, anza kutamka, anza kuongea na kazi yako, anza kufanya maombi chumbani kwako. Amka sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakuinua kwa ajili ya kipindi hichi Amka na Haleluya TV, na ukaamke na watu wako sawa sawa katika Jumanne hii, na ukaamke nao sawa sawa, na ukaamke nao vizuri sawa sawa, kwa amani, kwa upendo wote, kwa furaha yote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, e Mungu, e Mungu, e Mungu, nakuinua, ninakubariki na kutukuza Bwana kwa neema na uweza na nguvu na udhihirisho wa jina lako. Wewe ni Yawe, wewe ni Yawe, wewe ni Yawe, wewe ni Yawe, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza na nguvu, Mungu uliyeinuliwa, Mungu uliye juu sana, Mungu unayetenda na kutenda, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa, e Bwana, ninamkemea kila mchawi ambaye anamuwahi mtoto wako asubuhi, anafanya uchawi wake asubuhi kuharibu, anafanya uchawi wake asubuhi ili kuharibu biashara, anafanya uchawi wake asubuhi ili kuharibu hiyo ndoa, anafanya uchawi wake asubuhi ili kuharibu, ili kutenganisha, ili kuvuruga, ili kuachilia uzito, kuachilia roho mbaya, kuachilia roho chafu. Namkemea kwa jina la Yesu.
Namkemea kwa jina la Yesu. Namkemea kwa jina la Yesu. Huyu ambaye anaamka asubuhi na mapema kwenda kuharibu mipango ya watoto wako walioipanga usiku wa manane, hiyo mipango yao mizuri, hiyo mipango yao ya amani, hiyo mipango ya mafanikio, hiyo mipango ya baraka, hiyo mipango. Huyo mchawi anayetengeneza uchawi asubuhi, anayefanya uchawi asubuhi, kwa jina la Yesu Kristo namkemea kwa jina la Yesu. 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 Toeka kwa jina la Yesu Kristo. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Huo uchawi wa asubuhi, uchawi wa kuiba fedha, uchawi wa chuma ulete, uchawi wa kuzuia mafanikio, uchawi wa magomvi, uchawi wa kutoesha amani, na toesha kwa jina la Yesu Kristo. Na kutoesha kwa jina la Yesu. Na kutoesha kwa jina la Yesu. Na kukemea kwa jina la Yesu. Na kukemea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa huna mamlaka, wala zoruba ikiinuka haitawapata wao, haitampata huyo anayeangalia kipindi hichi, haitampata aliyekubali na kuambatana na Amka na Haleluya TV, haitampata huyo aliyekubali na kuambatana, haitampata mwana wa Mungu yoyote, haitampata kwa jina la Yesu. Majini yanayoachiliwa kutoka ziwani, mizimu inayotoka baharini kupitia ile lango la baharini, lango la ziwani, hataharibu biashara zetu, hataharibu amani zetu, hataharibu kazi zetu, hataharibu chochote katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, kuwa na amani kuanzia sasa. Kuwa na amani kuanzia sasa. Na kitu chako cha msingi, uchawi wako wa msingi ni kuamka na Haleluya TV. Na baada ya kuamka na Haleluya TV, neno lako lina nguvu, lina mamlaka ya kufanya chochote unachotaka kiwe, na kitakuwa kwa jina la Yesu. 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 Naachilia nguvu ndani ya kinywa chako. Naachilia nguvu katika asubuhi yako. Naachilia nguvu katika asubuhi yako. Naachilia nguvu katika asubuhi yako. Naachilia nguvu juu ya hilo neno utakalotamka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nikushukuru wewe ambaye umeambatana na kipindi hichi toka mwanzo mpaka wakati huu katika siku hii ya Jumanne, tena asubuhi kabisa. Kabla hujafanya chochote, hebu sikiliza vizuri na ufuate maelekezo haya. Haya si ya kwangu, bali ni maelekezo kutoka kwa Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo alikuwa akifanya, sisi wafuasi wake tuko wapi leo? Kwa nini sisi tusifanye? Maana tukifanya sisi ni zaidi. Sisi ni zaidi. Ni vyema kufanya. Kabla hujafanya chochote kwenye biashara, tamka neno. Tamka neno, tiisha. Kila mazingira ambayo unaona si rafiki, tiisha, na nguvu ya Mungu itaonekana. Neema na uwepo wa Mungu utaonekana. Na Yesu Kristo acha kubariki. Na siku yako ya leo Jumanne ikakubariki na Bwana. Na kila ulifanyalo likapate kibali. Na kila mpango wako wa usiku wa jana Jumatatu, leo Mungu atakubali. Mungu atakufanikisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. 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 God bless you.